Ayo TV na millardayo.com bado tupo hapa msibani kwa kina Bernadeta katika kijiji chao ambapo mazishi yameshafanyika na sasa hivi tuko na baba mzazi wa Bernadeta Cosmas ambaye tutazungumza naye kidogo kuhusiana na msiba huu, lakini pengine atakuwa na maneno zaidi ya kuzungumza kutokana na msiba huu. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Kwanza pole sana, nasikia unaumwa.
Ninaumwa, nina miaka 14 nimo ndani, sinyanyuki. Unaona niko hapo hapa, unaona kwenda nje mpaka nanyanyuliwa.
Pole sana.
Na miaka 14 kuanzia 2010.
Sawa sawa. Pole sana.
Ndio.
Pole pia na msiba, lakini pengine kama mzazi wa Bernadeta una kitu gani cha kuzungumza kutokana na hili tukio ambalo limetokea la ghafla ambalo limeacha sintofahamu?
Mimi kwa kweli kwa tukio hilo lililotokea kwa mwanangu mimi limeniumiza sana. Unaona, limeniumiza sana kwa sababu mwanangu amekufa kifo cha kinyama. Unaona, kwa hiyo mimi nikiwa mzazi lazima limeniumiza sana. Sina tu la kufanya na msaada vile vile wa kuweza labda kuweza kusema labda naweza nikadai fidia kwa wazazi wa yule mtu alinifanyia kitendo mwanangu, kama ingekuwa labda nani, sijui hivyo.
Okay, sawa. Pengine kipindi cha uhai wake mlikuwa mkizungumza nini na mara ya mwisho baada ya kukutana na Bernadeta?
Na nani? Mara ya mwisho Bernadeta tumekutana, yani tumewasiliana naye siku ya Jumanne kwenye muda kama saa 8, akinambia kwamba baba, huyu mume wangu tumeshindwana kwa sababu yeye amemaliza vitu vya ndani anauza, ameniibia doti 6, halafu kaniibia waya za nani, waya wenyewe nyaya zenyewe sijui ndio hizo. Una hizo ndio zimemuua mwanangu.
Kebo hizo. Hizo hapo ndio zenyewe hizo ndio zimeona.
Amekuta
Hiyo hiyo ndio ilikuwa imepotea hiyo.
unaona sasa kumwambia basi yule mume wake ikabidi kipigo sasa kikaanza. Basi alivyopigwa akampigia simu mdogo wake ambaye ndio huyo bwana Isaac Cosmas. Alivyokwenda huyu kaka yake ikabidi pale akafika na suruhisha. Lakini baada ya kusuruhisha yule yule mume wake alitamka maneno akidai kwamba hata pamoja nayo lazima mimi nitakuua. Basi yule mwanangu ikabidi akanambia, sasa baba, kuna vitu vyangu nataka mimi vije huko siku ile ya Jumanne alivyouawa. Nikamwambia sasa, lingine akasema mwanangu kwamba nataka niende kwa mashehe ili wanipe mwongozo, mimi nimpe tohera twake. Mimi nikamwambia bwana, mimi hilo bwana siwezi kuingilia kwa sababu wewe ni muolewaji, unaona. Utakapokwenda kule utanifahamisha visi mashehe walivyoamua. Basi sauti ya mwanangu ilikuwa hiyo tena, hatukuweza tena kuongea. Basi ikawa kuanzia hapo saa 10 nikaanza kumpigia simu ili nijue matokeo ya kule kwa shehe. Kuanzia hapo mchana saa 10 ilikuwa nikipiga simu inaita. Yaani nilimpigia kuanzia hiyo saa 10, saa 12, saa 2 usiku, saa 3 usiku, saa 4 usiku, saa 6 usiku, yani mpaka kucha simu inaita hamna kupokea. Nikawa natuma huyu mdogo wake huyu, alafu na mtoto wa dada yangu mjomba wangu, wakawa wanaenda kule wanakuta kufuli imening'inia. Unaona, mtoto wake naye alienda kwa mzee Manumbu ili labda akadhania kwamba mama yake yeye alikuwa ni mfanya biashara, akitoka kule sokoni aende amfuate pale jirani kwa mzee Manumbu. Basi huyu bwana aliondoka pale kwenye saa 7 usiku na kiendelea saa 8, huyu mdogo wake akanambia, baba, kufuli bado limening'inia, sasa nifanyeje? Mimi nikamwambia sasa bwana, mambo yameshakuwa magumu, hebu nenda nyumbani, sawa, kesho tutafanya utaratibu mwingine. Basi akaenda nyumbani, kama kesho asubuhi wakaamkia pale. Sasa nikamwambia sasa jamani, hebu nendeni polisi.
Ndio wakawa wameenda polisi, polisi wakawapa karatasi kwamba waende kwa mwenyekiti. Ndio nikakuta mwanangu alimniga sebuleni, unaona, kachukua pasi la moto kamuunguza huko kwenye mapaja. Basi baada sasa kuona hivyo hawakwenda chumbani hawa. Sasa polisi walivyokuja nasikia ndio wakawa wameenda ku chumbani wakakuta na yeye amejiua.
Okay, sawa, pole sana. Na tulitegemea kuona nyie kama familia, tunajua taratibu ambazo zilizopo, labda mme akioa pengine mazishi kama akifariki yanafanyika upande wa mume.
Ndio.
Kwa nini labda mmefanya maamuzi haya kuja kuzika nyumbani hapa, sio upande wa mume?
Mimi mzazi wa marehemu ndio nimefanya maamuzi hayo, kwa sababu kama mwanangu angekufa ameugua na mume wake yupo, mimi nisingeingilia mazishi, angeenda kuzikwa kule. Lakini sasa kwa vile yule mume wake amefanya kumuua mwanangu kikafiri, umesikia? Kikafiri, sikuruhusu. Walidai wa kwao wazazi wake na mume wao walidai kwamba eti wote wakazikiwe kule. Mimi nikakataa, nikasema hapana, mimi mwanangu mimi nitamzika mimi, na nyinyi chukueni mtoto wenu mkazike. Wakawa wamesema basi mzee, yamekwisha, ilikuwa ni ombi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Pengine hamna chuki na wao upande wa familia wa mume?
Mimi kwa kweli kwa chuki, kwa sababu kama huyu mtu angelikuwa hakujinyonga na ye mwanaume, kwa kweli ningekuwa na chuki, unaona. Lakini sasa kwa vile imetokea na yeye amejinyonga, basi sina jinsi ya kuua na chuki na wale wazazi.
Mmesamehe.
Mimi kwa mimi nimesamehe kwa sababu wametuachia mtoto mmoja. Sasa tusipokubaliana tukawa pamoja, tunaweza tukamchanganya huyu mtoto, tutakuwa tunamfundisha nini? Kwa hiyo inatakiwa sisi wazazi wawili, unaona, tukae pamoja. Huyu bado mtoto mdogo, sawa, hatujajua huyu mtoto yuko anasoma la saba. Huyu mtoto ataulizwa tutakapokusanyika wote, unaona, watamuuliza mtoto atakapokubali kwamba mimi nataka niende sehemu fulani nikakae, ruksa.
Akikataa kwenda kwa upande wa mume, akikataa kwenda kule,
Naam, akikataa kwenda kule, mtoto ndio atakayeamua hilo,
Sawa.
kwa sababu yule mtoto ni mtoto wetu sisi wote.
Sawa.
Akikubali kwamba mimi nitakaa kwa babu mzaa mama, ruksa. Mimi nitaenda kwa babu mzaa baba, ruksa. Mimi nitaenda kwa wajomba zangu, kwa bibi zangu nani, ruksa.
Sawa. Nakushukuru sana, pole sana bwana.
Asante sana.
Bwana, hayo yalikuwa ni mahojiano ya mzee Cosmas ambaye sasa hivi yuko hapa nyumbani katika kijiji cha Kabwimba. Cha Kabwimba kutokea hapa halmashauri ya Kigoma. Na huu waya tumeambiwa na familia ndiyo waya ambao ulikuwa umezua migogoro katika nyumba hiyo familia, na tunaambiwa ndiyo waya ambao ulitumika kumnyongea. Ndio, sio ni waya ambao ulitumika, alikuwa ameiba, ambao ulizua mgogoro mpaka kupelekea shutuma hizi ambazo zimetokea na kifo hiki cha Bernadeta Cosmas.
Hapana, sio. Ambao alikuwa ameiba.
Kutoka katika kijiji hiki cha Chakabwimba, halmashauri ya Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV.